Ni mshikaji wenu na mnaamini anaweza kuwa bilionea namba moja. Kuna mwingine anasema hao wanafurahia mwenzao kuweka hiyo ndoto ya kuwa bilionea namba moja. Wao vipi?
Of course mimi mwenyewe na ndoto ya kuwa mtu mkubwa, kuwa pia bilionea.
Sisi tumekuja kwa ajili ya Ommy hapa babu. Wewe vipi? Tumekuja saa 1 hapa. Mbona unaweza sana?
Mimi ndoto yangu tu niwe bilionea, niishi vizuri, nisaidie watu wangu basi.
Ommy, kuna video yako inaonekana kama unakwepa bili na watu wengi walisema ile bili na wewe mwenyewe ukaja kuipost. Ni kweli ulikuwa unaikwepa ile bili?
Nimepiga
Wewe unaweza kuwahudumia Wasafi wote? Labda nikuulize madam.
Ni kweli kwa hiyo ulikuwa unakwepa?
ilikuwa ngapi hiyo?
Ndio.
Maana
Sasa pale
Ilikuwa nasoma
watu wanaamini wewe una pesa.
pale wewe unakataje kwamba sio mimi yule?
Na ilikuwa ni kama milioni gani ile bili?
Ni mimi na nilikwepa.
nasoma ngapi?
Ilikuwa kama shilingi ngapi kwani?
Kama milioni 6. Kaka.
Lakini watu wanajua Ommy anaishi expensive life.
Wewe una hela.
Swala sio kuishi expensive, ndio maana unakuta wazungu wanagawana bili.
Kwa wana walikuachia wewe.
Umeelewa? Ukiendekeza mambo yale unaweza ukasikia bwana chupa nikachukua video. Video mbona tujaagana kama unakuja hapa. Kwa hiyo all in all ni kwamba mimi nilikuwa mwaliko. Kwanza lazima kwa unapoalikwa kwamba everything ilikuwa under wow. Sasa mhudumu kaamua kuniteua.
Ulipe bili.
Na ndio maana Onesmo akaipoa akaipeleka kwa mhusika. Why nilipe? Mimi ni nani?
Aliona yeye tajiri.
Alafu unaanzaje kwanza kulipa tajiri mbele ya mtu tajiri namba 1 duniani? Ukosefu wa adabu.
Sawa, hatujakuwa.
Unamwachia tajiri alipe.
Okay. Sawa, tuambie by the way, mmerudia na washikaji wako na Diamond Platnumz. Mmesha rekodi ngoma tayari labda?
Nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo zikianza kutoka zinatoka tu kama hizi zinazotoka za Juma Kwa hiyo yani unaona siku hizi tuna post tu kama studio ni kwa ngoma zitatoka.
Ah.
Wala si.
Ommy, kuna picha umeshare leo uko na Joe 001 pamoja na Mama Janet. Tunatamani kujua ile ilikuwa ni nini.
Tulikuwa dina pale kwa mama yetu Mama Janet Magufuli, alitualika tu dina ya kawaida tu ya familia. Kwa hiyo na kama unavyojua mheshimiwa alikuwa pia hapa kikazi, alikuja kwenye mambo ya nafikiri mambo ya ni waziri ambaye anahusika pia na mambo ya marina, sio? Kwa hiyo alikuwa amekuja hapa na akaenda mpaka Mafia, na pengine anaweza akawepo leo hapa
Akawekwa hapa.
Okay. Wimbo gani unazindua Jumatatu? Ndio kuna wimbo unakuja ni kesho.
Inakuja na anakuja na msanii mkali ambaye anaongoza kwenye katika wasanii watatu unaojua hapa Bongo wakali, basi mmoja wapo yupo kwenye hiyo nyumba.
Alikiba, Harmonize, Diamond.
Wewe unavyojua katika hao watatu nilichokuambia, na katika ile best male of the year
Yumo.
katika ile category yupo, ndio nimefanya naye.
Yuko PKP sio?
Kwenye hii TMA,
Ah, okay.
Kwa hiyo ni collab, kwa maana hiyo kuwasaidia Watanzania.
yani mtu unaofanya naye collab
Ni collab ambayo huenda itamhusisha Harmonize, Diamond, Jay Melody, Marioo ama Alikiba.
katika wale.
Si ndio?
Sasa tusi nani tu ile, ila katika wale mmoja wao.
Hatuja kuona na mtu yote msanii wengine, wengine wanakuja na wasanii, hata wewe mwenyewe unashiriki pati zao nyingi. Kwa hiyo umeingia mwenyewe.
Na anaweza kusema ni kwamba kama umegundua wasanii wengi wako kwenye show.
Mnarukia vichwa au
Kuna wasanii ambao tayari wako Ruangwa, kuna wasanii ambao wako nani, wako kwa nani ambao wameondoka leo jioni, kina nani wameenda Mwanza. Kwa hiyo nilialika, na mimi to be honest, party haikuwa sio kwa sababu ya wasanii wenzangu, washikaji wasema tu Dimpoz and Friends, kusema kwamba na artist wote. Kwa hiyo yoyote anaweza kuja, you never know, anaweza kaibuka hata Jux hapa, anaweza kaibuka nani. Kwa hiyo yote anaweza kuja.
Speaking of Jux, tunamuona yuko serious sana na mahusiano yake. Na wengine wanasema ameshatoa mahari. Chochote ambacho ungependa kumshauri Jux kama wewe ambaye umetangulia kwenye ndoa?
Namtakia kila la heri na nafikiri mahusiano haya Watanzania wameyapokea vizuri, sio tu hapa na Nigeria.
Bina vipi kaka? Una stand? Poa poa poa. Macho una wenge. Mwanamke huyo vipi?
Kwa hii kama chura wamepigana teke. Kwa yeye mwenyewe sasa atumie hii moment vizuri. Hii mahusiano yataleta vitu vingi sana. Huwezi amini kuna hadi Mnigeria mmoja blogger alini DM. Kaka, naomba tufanye interview, kabidi nimtumie Jux, nikamwambia matunda yako.
Okay, bili ya ndani vipi? Bili ya leo ya ndani.
Bili ya ndani sasa nawaalika watu wote kwamba bili ya leo tunampelekea tena tajiri namba 1.
Ommy, what the special ambacho pia leo unajivunia na nimeona like kama GSM wamekuzawadia zawadi, si nadhani ni iPhone ile I think, si ndio?
Unajua mimi uzuri wake nimezaliwa mwezi mmoja na iPhone.
Usisahau ya kwako.
Ah.
Kwa hiyo ile ikiingia nakuta ile zawadi kama haikwepeki.
Oh, so iPhone 16.
Yaani kama saizi nimeahidiwa zawadi za iPhone kama 6.
Umeshanielewa? Kwa nitakachokifanya wakati wa kutoa ngoma na mimi nitatoa zile za iPhone 5. Sawa.
Ah, kwa mashabiki au?
Jamani, nasubiriwa ndani.
Okay, poa poa.
Sawa. Niko na mama.
Unamfahamu mshikaji?
Mkazi. Mama yangu, eh?
Unamfahamu mshikaji? Unamfahamu mshikaji?
Wallahi mimi simfahamu.
Picha mbao huyo.
Yaani nimemwona kwenye mtandao, nimeona anamkabidhi picha Engineer Hersi.
Ah.
Yeah, kwa hiyo bana, nashukuru sana.
Shukrani pia.
Sikutarajia, sikutegemea, mimi nilikuwa nishajipostia tu kwa Instagram. Lakini du, teknolojia yako kiboko.
Line yako hiyo.
Ah, umetisha kaka.
Thamani ya hii picha kwa mtu afahamu, kwa sababu tunajua picha na vitu ina thamani gani mzee?
Eh?
Kubwa ni 120,000 boss.
120,000 tu, haina ujuzi mwingine wote wa nini.
Yes,
Kwa unanidai?
Ah, sikudai. Hii zawadi yako basi.
Ah. Mimi ujue mambo ya bilibili sipendi.
Tajiri namba moja.
Sasa
Asante sana.
Yes, ngoja ngoja pite.
Mshikaji wenu na mnaamini anaweza kuwa bilionea namba moja. Kuna mwingine anasema hawa wanafurahia mwenzao kuweka hiyo ndoto ya kuwa bilionea namba moja. Wao vipi?
Of course mimi mwenyewe na ndoto ya kuwa mtu mkubwa, kuwa pia bilionea.
Sisi tumekuja kwa ajili ya Ommy hapa babu. Wewe vipi? Tumekuja saa 1 hapa. Kama unamuweza sana.
Mimi ndoto yangu tu niwe bilionea, niishi vizuri, nisaidie watu wangu basi.
Ommy, kuna video yako inaonekana kama unakwepa bili na watu wengi walisema ile video na wewe mwenyewe ukaja kuipost. Ni kweli ulikuwa unaikwepa ile bili?
Imefika
Wewe unaweza kuwahudumia Wasafi wote? Labda nikuulize dada.
Ni kweli kwa hiyo ulikuwa unakwepa?
ilikuwa ngapi hiyo?
Ndio.
Maana watu
Sasa pale
Ilikuwa nasema ngapi?
wanaamini una pesa.
kwa unakataje kwamba sio mimi yule?
Na ilikuwa ni kama bei gani?
Ni mimi na nilikuwepo.
Ilikuwa kama shilingi ngapi kwani?
Ilikuwa nasema ngapi?
Kama milioni 6. Kaka.
Lakini watu wanajua Ommy anaishi expensive life.
Wewe una hela.
Swala sio kuishi expensive, ndio maana unakuta wazungu wanagawana bili.
Kwa wana walikuachia wewe.
Umeelewa? Ukiendekeza mambo yale unaweza ukasikia bwana chupa nikachukua video. Video mbona tujaagana kama unakuja hapa. Kwa hiyo all in all ni kwamba mimi nilikuwa mwaliko. Kwanza lazima kwa unapoalikwa kwamba everything ilikuwa under wow. Sasa mhudumu kaamua kuniteua.
Ulipe bili.
Na ndio maana Onesmo akaipola akaipeleka kwa mhusika. Why nilipe? Mimi ni nani?
I don't know tajiri.
Alafu unawezaje kwanza kulipa tajiri mbele ya mtu tajiri namba 1 duniani? Ukosefu wa adabu.
Sawa, hatujakuwa.
Unamwachia tajiri alipe.
Okay. Sawa, tuambie by the way, mmerudia na ushikaji wako na Diamond Platnumz. Mmesha rekodi ngoma tayari labda?
Nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo zikianza kutoka zinatoka tu kama hizi zinazotoka za Juma hizi.
Ah.
Kwa hiyo yani unaona siku hizi tuna post tu kama studio ni kwa ngoma zitatoka tu. Wala si.
Ommy, kuna picha umeshare leo uko na Joe 001 pamoja na Mama Janet. Tunatamani kujua ile ilikuwa ni nini?
Tulikuwa dina pale kwa mama yetu Mama Janet Magufuli, alitualika tu dina ya kawaida tu ya familia. Kwa hiyo na kama unavyojua mheshimiwa alikuwa pia hapa kikazi, alikuja kwenye mambo ya nafikiri mambo ya ni waziri ambaye anahusika pia na mambo ya marina, sio?
Mkono wako
Kwa hiyo alikuwa amekuja hapa na akaenda mpaka Mafia, na pengine anaweza akawepo leo hapa
Akawekwa hapa.
Wimbo gani unazindua Jumatatu? Ndio kuna wimbo unakuja ni kesho.
Inakuja na anakuja na msanii mkali ambaye anaongoza kwenye katika wasanii watatu unaojua hapa Bongo wakali, basi mmoja wapo yupo kwenye hiyo nyumba.
Kiba, Harmonize, Diamond.
Wewe unavyojua katika hao watatu na katika ile best male of the year
Yumo.
katika ile category yupo, nimefanya naye.
Yupo PKP sio?
Kwenye hii TMA.
Ah, okay.
Kwa hiyo ni collab, kwa maana hiyo kuwasaidia Watanzania.
Yaani mtu uliofanya naye collab.
Ni collab ambayo huenda itamhusisha Harmonize, Diamond, Jay Melody, Marioo ama Alikiba.
Katika wale.
Si ndio?
Sasa tusi nani tu ile, ila katika wale mmoja wao ndio yupo.
Hatuja kuona na mtu yote msanii wengine, wengine wanakuja na wasanii, hata wewe mwenyewe unashiriki pati zao nyingi. Why leo umeingia mwenyewe?
Na naweza kusema ni kwamba kama umegundua kuna wasanii wengi wako kwenye show, kuna wasanii ambao tayari wako Ruangwa, kuna wasanii ambao wako nani, wako kwa nani ambao wameondoka leo jioni, kina nani wameenda Mwanza.
Mrukia vichwa huko.
Kwa hiyo nilialika na mimi to be honest, party haikuwa sio kwa sababu ya wasanii wenzangu, washikaji wasema tu Dimpoz and Friends, kusema kwamba na artist wenzangu. Kwa hiyo yoyote anaweza kuja, you never know, anaweza kaibuka hata Jux hapa, anaweza kaibuka nani. Kwa hiyo yote anaweza kuja.
Speaking of Jux, tunamuona yuko serious sana na mahusiano yake. Na wengine wanasema ameshatoa mahari. Chochote ambacho ungependa kumshauri Jux kama wewe ambaye umetangulia kwenye ndoa?
Namtakia kila la heri na nafikiri mahusiano haya Watanzania wameyapokea vizuri, sio tu hapa na Nigeria.
Dina vipi kaka? Una stand. Ah, poa poa poa. Macho una wenge. Mwanamke huyo vipi?
Kwa hii kama Chura wamepigana teke.
Yaani kuna begi hapa, kuna mkono.
Kwa yeye mwenyewe sasa atumie hii moment vizuri.
Macho naambia kuna mkono
Hii mahusiano yataleta vitu vingi sana. Huwezi amini, kuna hadi Mnigeria mmoja blogger alini DM. Kaka, naomba tufanye interview, ikabidi nimtumie Jux, nikamwambia matunda yako.
Okay, bili ya ndani ya vipi? Bili ya leo ya ndani.
Bili ya ndani sasa nawaalika watu wote kwamba bili ya leo tunampelekea tena tajiri namba moja.
Ommy, what the special ambacho pia leo unajivunia na nimeona like kama GSM wamekuzawadia zawadi si iPhone ile, I think, si ndio?
Unajua mimi uzuri wake nimezaliwa mwezi mmoja na iPhone.
Usisahau ya kwako.
Kwa hiyo ile ikiingia nakuta ile zawadi kama haiko
Oh, so iPhone 16.
Yaani kama saizi nimeahidiwa zawadi za iPhone kama sita. Umeshanielewa? Kwa nitakachokifanya wakati wa kutoa ngoma na mimi nitatoa zile hata iPhone 5. Sawa.
Ah, kwa mashabiki au?
Jamani, nasubiriwa ndani.
Okay, poa poa.
Sawa.